Lake aliitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa, ndio jina la Sayyidina Abubakar, na yeye ni katika kabila ya Bani Taim. Na Sayyidina Abubakar nasaba yake hushikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa babu wa sita, manake ni Sayyidina Abubakar ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Asad ibn Taim ibn Murra ibn Ka'b. Hapo kwa Murra ndio nasaba Sayyidina Abubakar kushikana na babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo babu wa sita Sayyidina Abubakar Murra ibn Ka'b ashikana na babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mamake akiitwa Ummul Khair. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, man arada an yanzura ila atiqi minan nar falyanzur ila Abi Bakr, mwenye kutaka kumwangalia alowatahuri na moto basi amwangalie Sayyidina Abubakar. Na Mtume akampatia jina akamwita Siddiqa. Na Mtume akasema baada yangu kuna makhalifa 12, na Sayyidina Abubakar hatokaa muda ila mchache, yeye ndo khalifa wangu wa kwanza. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha alikuwa kila yamini akisema Mwenyezi Mungu ameliteremsha jina la Sayyidina Abubakar kumuita Siddiq kutoka mbinguni. Ili jina la Siddiq linatoka mbinguni, Mwenyezi Mungu ndiyo alotaka apatiwe Sayyidina Abubakar, kumsadikisha Mtume kwa habari ya mbingu. Sayyidina Abubakar alikuwa ni mdogo wa Mtume kwa miaka 2 na miezi 4. Sayyidina Abubakar katika waliosilimu mwanzo katika rijali, katika wanaume. Sayyidina Abubakar ndio waliosilimu mara ya pili. Sayyidina Abubakar aliposilimu amesilimu ana miaka 37. Sayyidina Abubakar amebakia katika Uislamu miaka 26. Sayyidina Abubakar alikuwa ni mfanyaji biashara mkubwa. Sayyidina Abubakar kusilimu kwake kulikuwa na baraka kubwa. Kuna watu katika al-asharatu mubasharuna bil janna watano walisilimu kwa sababu ya kulinganiwa na Sayyidina Abubakar. Na ni Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Zubair bin Awam, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Hao wote aslamu bidawati Abi Bakar. Hao walisilimu kwa ulinganifu wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote walibabaika. Kina Sayyidina Umar alibabaika, akasema atakaye kusema Mtume amekufa nitamkata kichwa chake. Sayyidina Ali alibabaika, Sayyidina Uthman alibabaika. Lakini alipokuja Sayyidina Abubakar, alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, akaingia ndani akamfungua uso wake, akambusu uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Mtume uko mzuri, sura zako ziko vile vile, mtu hadhani kama umekufa, mtu ataona kama umelala tu. Uhai wako na kufa kwako kuko sawa kabisa ya Rasulullah. Kisha Sayyidina Abubakar akatoka nje akamwambia, Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a. Hakuwa Mtume Muhammad ila ni mtume kama mitume mingine iliyotangulia. Akifa akiuawa, basi mtawacha dini nyinyi. Msiwache Uislamu kwa sababu ya kufa mtume. Mtume Muhammad ni yule aliyoteremshwa aya innaka mayitun wa innahum mayitun. Shakamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Akawa ashja an-nas wa asbarahum, akasema Abubakar ndio shujaa. Sayyidina Abubakar akawa yeye ni mvumilivu zaidi, watu wote wakatulia. Sayyidina Umar akasema kana kwamba hii ni aya wa Muhammad illa rasulun kad khalat min qablihi rusul, sijui kama imeshuka, sijawahi kuisikia. Ikawa siku ya kwanza kumsikia Sayyidina Abubakar, nikaona jambo la kwanza jambo jipya, na hali ni aya naijua mimi. Sayyidina Abubakar alipokufa Mtume ndiyo alibaiwa na Muhajirina na Ansar katika Saqifa Bani Saida, baada ya mshawara, baada ya ikhtilafu, baada ya Muhajirina wasema kutakuwa mwongozi kwa wao na Ansar wasema kutakuwa kuna mwongozi upande wetu sisi. Lakini katoa hadithi kubwa amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema al-a'immatu min Quraish, uongozi utakuwa ni katika Makureshi, uongozi wa Makureshi. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidina Muawiya, wote Makureshi. Ikiwa Mtume amesema watakuwa makhalifa 12 wote Makureshi, basi wote wa Makureshi. Kwa hivyo haikuanguka. Mtume kama alihusisha akasema al-a'immatu min Bani Hashim, ikakuwa tunajua uongozi ni mlango wa Mtume peke yake. Lakini Mtume aliposema uongozi wa Makureshi makhalifa 12, Basi ni Mkureshi atakayekuwa ndiye. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar akawa ni mwenye kutaguliwa baada ya ushauriano, baada ya wale Muhajirina na Ansari kusema katika sisi kutakuwa kuna muongozi Ansari na katika nyinyi Muhajirina kutakuwa na uongozi. Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abubakar, nyosha mkono wako. Akapata bea, watu wote wakambai, Muhajirina na Ansari wote wakambai Sayyidina Abubakar as-Siddiq, ambao kwamba hakuwahi kumbai Sayyidina Ali, alikuwa akimshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazishi yake, na baadhi ya Bani Hashim na Zubair ibn al-Awwam na Khalid ibn Sa'id ibn al-As na Sa'd ibn Ubada. Lakini alipokufa Sayyidatuna Fatima wote walimbai Sayyidina Abubakar isipokuwa Sa'd ibn Ubada peke yake. Na Sa'd ibn Ubada hakubai kwa sababu yeye alitarajia ni katika Ansari, na yeye alitarajia ule uongozi utakuwa upande wao Ansari. Na kawaida hakuna mtu mwenye kukubaliwa na watu wote. Ikiwa mtu amekubaliwa na watu 300,000, 400,000, amekataliwa na mtu mmoja, haiwi sababu ile kura irudiwe tena. Sayyidina Abubakar kabea yake imekubaliwa na Muhajirina na imekubaliwa na Ansari wote. Na alipotawali akatoa hutuba ya unyonge, jamaa, mimi nimetawalishwa kwenu nyinyi, mimi si mbora wenu, mimi kwenu mimi ni dhaifu, mkiona ninakosa nilinganisheni kosa langu, mnyonge kwenu nyinyi, kwangu atakuwa na nguvu, mimi nafuata sunna Mtume, mimi sizushi, nikifanya uzuri nisaidieni, nikikosea linganisheni. Sayyidina Abubakar alikuwa ni mtu mwembamba, ndevu zake hafifu, mweupe, mwenye mishipa kutoka katika uso wake, akipenda nywele zake kupaka hina. Na alikuwa Sayyidina Abubakar kutoka ujahilia mpaka Uislamu hakuwahi kulewa, hakuwahi kusujudia sanamu. Na vita vyote alikwenda Mtume na yeye alikwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ndio alihusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa mgonjwa akasema, Mungu Abu Bakri falyusalli binnas. Sayyidina Abubakar Mtume alipokuwa mgonjwa alimwambia Sayyidatina Aisha, ud'i Aba Bakri wa akhaki, nitie Sayyidina Abubakar na ndugu yako Abdurrahman, nataka kuandika kitabu, nataka kuandika maandishi, fa inni akhafu ayatamanna mutamannin wa yaqulu qailun ana aula wa ya'ba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakri. Niendeni maandishi nitaka kuandika mimi, asije mtu akatamani au mtu akasema mimi ni bora zaidi kwa uongozi. Mwenyezi Mungu hakubali na waumini hawakubali uongozi isipokuwa uwe wa Sayyidina Abubakar. Ndio Sayyidina Umar akasema, hajara Rasulullah, je, mtume ni homa imempanda asema maneno au mtume mbona itisha maandishi? Ndio maandishi yasiandikwe, lakini mtume akajua kuwa ya Allahu wal mu'minuna illa Abubakar, hata kama hutoandikwa yale maandishi ya wasia na ahadi, lakini waumini wenyewe wajua aliokuwa ubavuni mwa mtume, wajua walosimama na mtume, wajua walomtetea mtume, alojua kwa mshauri wa mtume, wajua waliokuwa wakikesha usiku wakishauriana mambo nyumbani kwa mtume, alikuwa hatoki saa zote, wajua kuwa ni Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar as-Siddiq alipokuwa yumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoingia Fathi Makka, Mtume Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, babangu naye ataka kusilimu. Mtume akasema basi hata twende kwa babako. Akamwambia la, si haki wala si sawa, hata kama babangu ni mtu mzima, ni mzee hapo alipo, kwa sababu nywele zake zote zilikuwa nyeupe, ashazeeka babake Sayyidina Abubakar. Uthman ibn Abi Quhafa, yeye ni haki ya kujijia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni bora zaidi kuliko yeye, mwate babangu aje kwako. Akaja babake Sayyidina Abubakar akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema hili ndio bahati kubwa ya Sayyidina Abubakar kwa kuwa yeye ni Muislamu na babake ni Muislamu na mamake ni Muislamu na watoto wake wote walikuwa ni Waislamu, mpaka wajukuu zake wote walikuwa ni Waislamu. Na Mtume akasema hubu Abi Bakrin wa shukruhu wajibun ala ummati au ala kulli ummati, kumpenda Sayyidina Abubakar na kumshukuru Sayyidina Abubakar aliotendea Uislamu ni wajibu kwa ummati Muhammad. Tumshukuru Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ni katika watu hasa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimhusisha kama ubavuni. Sayyidina Abubakar alikuwa Mtume wa kula, alikuwa kuliani mwa Mtume, alikuwa kushotoni mwa Mtume, alikuwa mbele ya Mtume, alikuwa nyuma ya Mtume, amuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sayyidina Abubakar alipokuwa Mtume atakuja ndani ya pango, alikuwa yeye mtu wa kwanza kuenda ndani ya ile pango kuangalia kusije kuna kitu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ndio aliyoshuka aya yaqulu li sahibihi la tahzan. Sayyidina Abubakar ndio alikuwa shujaa wa masahaba na ndio mwenye kubakia mwenye msimamo. Sayyidina Abubakar ndio alofanya kazi kubwa. Mtume alipokufa watu waliritadi, Waarabu wengi waliritadi, isipokuwa watu wa Maka na watu wa Madina na baadhi ya watu wa Bahrain ndio hawakuritadi, lakini miji mengi ya Kiarabu walitoka katika Uislamu. Sayyidina Abubakar akasimama kuwapiga vita. Baadhi Sayyidina Umar akamwambia la, haina haja kuwapiga vita, kama nitapiga vita mpaka warudi katika Uislamu, kwa sababu Mtume asema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa min haqqiha iqamatu salati wa ita'u zakat. Katika haki ya Uislamu ni kusimamisha swala na kutoa zaka. Sababu wengine walikataa kuswali, wengine wakasema hatutotoa zaka, wengine wakakataa Uislamu wote. Sayyidina Abubakar akapigana na wao vita mpaka akawarudisha katika imani, akarudisha katika swala, akarudisha katika zaka. Ndio Sayyidina Umar alikuwa husema laqad rajaha imanu Abi Bakr bi imani hadhihi ummati jami'an fi qitali ahli ridda. Imani ya Sayyidina Abubakar imekuwa juu kuwashinda watu wote katika ummati ya Sayyidina Muhammad kwa sababu amepiga vita ahli ridda. Na Sayyidina Abubakar alikuwa akiambiwa na Sayyidina Umar saa zote akisema Abu Bakr sayyiduna wa ataka sayyidana. Sayyidina Abubakar ni bwana wetu na alimwatahuri bwana wetu. Na katika kazi aliyofanya Sayyidina Abubakar nyingine iliyokuwa kubwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajafa aliandaa jeshi la Usama bin Zaid kwenda kuwapiga vita wa Roma. Mtume akafa, vile vita zisiwahi kuwa. Sayyidina Abubakar akaliandalia lile jeshi la Usama ibn Zaid kwenda kuwapiga vita wa Roma. Watu wakamkataa Usama awe ni mwongozi, akamtuma Sayyidina Umar, akamwambie Sayyidina Abubakar amuondoe Usama, ni kijana mdogo, kuna watu wazima walalamika, huyu kijana hajafika hata miaka 20, miaka 18, atuongoza sote sisi. Sayyidina Abubakar akasema la, siwezi kurudi nyuma hata shubiri moja. Mtume aliruhusu na Mtume alimweka mwongozi ni Usama, kwa hivyo ni khalifu amri ya Mtume, lazima Sayyidina Usama aende kupigana vita. Sayyidina Usama akatoka na Sayyidina Abubakar kipando chake ngamia wake ameshika Sayyidina Abdurrahman bin Auf, amemshika ile kamba yake, na Sayyidina Abubakar akayomshirikisha Sayyidina Usama. Sayyidina Usama amepanda juu ya ngamia, Sayyidina Abubakar watembea maguu chuma, hana kitu. Sayyidina Usama akamwambia, wewe ni khalifa wa Mtume, watembea miguu chuma, watembea kwa miguu. Mimi Usama kijana mdogo napanda juu ya kipando, watembea bila kipando, watembea kwa maguu, mimi niko juu ya kipando. Ni kama mfano hivi sasa mtu mkubwa atembea kwa maguu, wewe uko juu ya gari. Sema haiwezekani, lazima upande na wewe. Sayyidina Abubakar akamwambia Sayyidina Usama, kupanda sipande na wewe kushuka hushuki, utabakia hapo hapo na mimi kupanda sipande. Na mimi nataka nyayo zangu hizi mbili zipigwe na vumbi katika fisabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Usama akaenda katika vita hivyo na akafaulu na akapiga vita, na hapo ndo pale pale sehemu aliouawa babake, sehemu za Mutata, akalipa kisasi, akamuua ule aliomuua babake, wakatekwa wanawake, zikachomwa zile nyumba, wakapata ghanima. Kwa hivyo katika kazi aliyofanya Sayyidina Abubakar, moja kubwa ni kuwapiga wale almurtadina, waua kina Musailama al-Kadhab, akauawa na Wahshi, na kuwaua sehemu nyingine na kuwarudisha watu katika Uislamu. Hiyo ni katika kazi aliyoifanya Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Huyu ndio Sayyidina Abubakar, na tutaendelea kumweleza Sayyidina Abubakar ni namna gani alivyokuwa na namna gani alivyokuwa yumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakati mmoja Mtume alikuwa mgonjwa, Sayyidina Abubakar akaenda kumwangalia Mtume. Tuangalie Sayyidina Abubakar aenda kumwangalia Mtume ni mgonjwa, na Sayyidina Abubakar ni mtu hawezi kukosa Mtume hata dakika moja, hawezi kukosa Mtume hata saa moja. Saa zote atakapokuwa ubavuni mwa Mtume, saa zote atakapokuwa amekaa na Mtume, saa zote atakaposema na Mtume, mchana usiku uko kwa Mtume. Akiotoka nyumbani kwa Mtume ni kuingia nyumbani kulala. Leo apata habari ya Mtume hasikii vizuri, ndio kumwangalia Mtume. Je, tuangalie yale mahaba ya Sayyidina Abubakar na tuangalie watu wanaopendana upendana namna hii, na tutamjua ule uzito wa Sayyidina Abubakar. Kisha tutaangalia pia sababu gani za Sayyidina Abubakar kufa Na SAYYIDUNA ABUBAKAR alikuwa muda wake ni mfupi pia katika makhalifa wote, yeye ndio alikuwa muda mfupi katika makhalifa wanne alioshika uongozi muda mfupi ni yeye, alikuwa ni miaka 2 na miezi kadhaa na miezi 4 tu, alikuwa ni muda mfupi sana. Inshallah tutamweleza kesho zaidi. Wassalamu alaikum.